Mwenyezi Mungu.
Kisha wakaenda mwendo mzuri,
Wakaenda mwendo mzuri,
hao huwateremkia malaika
hao wateremkia malaika,
wakati wa kutoka roho, wakawaambia, msiogope
ndio, ehe. Wale wakati wa kutoka roho kwa sakarati sio jambo rahisi, ni jambo mgumu. Sasa wanapotolewa roho, wanamteremkiwa na malaika, wanaambia Allah takhafu, msiwe na hofu, endelea, wala msihuzunike.
wala msihuzunike, na furahini.
Na angalia, mpe mtu anakufa anaambiwa fanyeje?
Furahi,
Na huo Muislamu, madaktari wanasema tumeona kitu cha ajabu, Muislamu anapokufa anakuwa na nini?
anakuwa na furaha.
Lakini Wakristo
Siwajui mimi.
wezi mmoja. Haya, mpe amalize. Kwani Waislamu, hii si maneno nakwambia, amefanya research daktari akasema nimeona kitu ya ajabu, Muislamu akitoka roho. Mara ngapi tumeona clips mtu anaswali ako kwenye subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, anatoka roho kwenye sijida. La ilaha. Mtu ako kwenye swala amefunga, amemuelekea Mwenyezi Mungu, anatoka roho amesimama kwenye sala. Allahu akbar. Mtu anatoka roho anatoa shahada, anasema la ilaha illa Allah. Mzee mmoja, mzee wallahi nimeona mzee ameanza alhamdulillah wassalatu wassalamu, anatoa pale ya ayyuhalladhina, mzee anazungumza kisha akasema la ilaha illa Allah, akakatika roho, anawahutubu watu. Ilikuwa kama kikao cha family hivi, shekhe mtu mzima akatoka roho. Watu wangapi tumeona furaha ajabu, mtu anasoma Qur'ani, anasoma Qur'ani, anakatika, anatoka roho, anasoma Qur'ani. Mtu ako juu ya mimbari siku ya Ijumaa anasema usiu binafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, anatoka roho kwenye mimbar juu siku ya Ijumaa. La ilaha. Hizo ndo zinaitwa husnul khatima, mwisho mwema. Ako juu ya mimbari shekhe anaambia watu mocheni Mwenyezi Mungu na kuhusieni na kujihusia na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka roho akiwa anajihusia na kuhusia watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Maliza mwalimu hiyo aya.
Inasema kisha wakaenda mwendo mzuri, hao huwateremkia malaika wakati wa kutoka roho, wakawaambia, msiogope wala msihuzunike, na furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Endelea, maliza.
Sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na huko katika akhira, na humo mtapata vitu mnavyopendwa
Sisi malaika ni rafiki zenu katika maisha ya dunia na huko katika akhera. Ehe. Ndio vinavyo mnavyopenda.
na nafsi zenu, na humo mtapata mtakavyovitaka.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ni karamu itakayo kwa Mwenyezi Mungu. Niendelee.
Mali inatosha tu hapo. Mpe Yakubu.
Ndio,
Nafikiri unasikia namna Qur'ani inavyoeleza.
nimesikia vizuri sana.
Na ninataka ni wewe ukiwa Muislamu guarantee, yani hakuna kupiga kona hivi kwenda hivi, pepo unaenda. Tena kwa maneno ya Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu amesema na Mtume akasema, umma wangu wote Waislamu wataingia peponi isipokuwa mwenye kukataa. Lakini ni guarantee, yani haina shaka. Wewe ukiwa Muislamu umebeba tauhidi, ukaswali swala tano, ukafunga Ramadhani, ukiweza ukaenda haji, ukiweza ukatoa zaka, una zaka ukatoa sadaka yako shilingi 50, shilingi 100, guarantee. Mtume amesema ummati, kula umma wangu wataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Wakauliza maswahaba, ya Rasulullah, ni nani anakataa kuingia peponi? Akasema yule atakayenitii ameingia, yule atakayekataa amekataa. Yani simple. Mtume ametuamrisha nini? Ametukataza nini? Tunaingia peponi. Sura ya 43 aya yake 68 mpaka 70, alafu nirudi kwa swali lake. Sasa ni pepo tu. Kiona sisi tunang'ang'ania kwa Waislamu na tuko tayari tufe Waislamu, tuna uhakika, tuna guarantee. Hatuna shida. Hatuna shida. Kwa sababu Qur'ani imesema na ikataja Waislamu, wengine wote wababaishaji. Uliona kama ule baniani alikufa juzi Mombasa, anawekelewa anakuwa displayed kama roasted chicken. Hapo akaenda akaakishwa moto. Tena wenzake wanamchochea ndugu yangu, wanamwagilia moto, wanamchoma kabisa, wana hata huruma. Twende mwalimu.
Watu wanamkurubia zaidi Ibrahimu.
Wewe 43 68 mpaka 70.
Oh, samahani.
Samahani.
Changamka tu, naelewa.
43.
Hujapata asiria.
Bana.
Natukumbusha ile barabara yetu ya Mogadishu, Makatul Mukarrama pale tulikuwa tunaenda tunapata chai dawa tea inaitwa. Ajabu sana wallahi.
Mogadishu hiyo bana, ni raha sana huko.
Bana, ajabu sana. Huko Mohamed hajafika, anaionea tu kwa TV.
Tulienda mpaka Hargeisa bana.
Ala, mashaallah.
Inasema
Tena umenikumbusha Hargeisa, kuna nini hapa hivi kwenye pale hoteli ya ule Muyemen, Sheikh ana chai ajabu sana, majani natoshea. Ile chai ya Kisomali original. Alafu anapiga Muyemen. Alafu huyo jamaa ameshikisha mzee, ameshikisha lakini mambo yake safi. Allahu akbar. Twende mwalimu.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ehe. Ndio. Kwa sababu gani?
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu.
Ndio. Mwalimu wangu rudia tena, rudia apate point. Hii ni mara na sio mara ya, nitakupa aya zaidi ya 10. Mungu anarudia maneno haya sawa sawa na Qur'ani. Rudia tena hiyo aya 68.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo ya Kiyama wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Maneno haya yanarudia, naweza kupa aya 10 instant hapa zinazosema zaidi. Hiyo ni 10 nakupa kama bonus. Twende.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Waja wangu ndio Waislamu kamili. Ehe.
Waja wangu
Ndio.
samahani.
Ingieni.
Waja wangu mlioziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Ndio. Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Mpe Yakubu. Yakubu, hapo bado una wasiwasi
Bado niko na wasiwasi, lakini hapo bustanini nimesikia, peponi nimesikia.
hapo? Ndio peponi.
Pale nyuma kabla hujasimama jukwaani, kuna katika lile swali ambalo nilikuwa ninazungumzia.
29:46.
Hebu warudie pale, nataka
Arudia hapo. Ati Wakristo wataenda peponi bustanini. Subutu. Kwa pepo gani hiyo? Twende mwalimu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Tugende. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
ila kwa yale majadiliano yaliyokuwa mazuri.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Wale waliodhulumu miongoni mwao tunawawachilia mbali.
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Semeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu hii Qur'ani
na yaliyoteremshwa kwenu,
na yaliyoteremshwa kwenu Taurati,
na Mungu wetu na Mungu wenu
na Mungu wetu na Mungu wenu.
ni mmoja.
Mpe Yakubu sema,
sasa pale inasema kwamba tunaamini kilichoteremshwa na msibishane na watu wa kitabu, ila kwa majadiliano kama hii yangu na wewe.
ila kwa majadiliano. Yeah, very good.
Lakini ninashangaa wakati mwingine inakaa ni kama vita. Sasa ninashangaa hiyo ni majadiliano aina gani hapa?
Uliona wapi hiyo? Na nani?
Na walimu wa Kristo na walimu wa Waislamu,
Hebu taja mmoja mwalimu wa Kiislamu, kwa sababu walimu wote wa Kiislamu najua ni watu taratibu.
Anwar na wewe na wengine.
Unaweza toa ushahidi?
Iko kwa simu, iko kwa hizi, iko kwa TV hapa.
Iko kwa TV eh? Sawa, lakini tumeambiwa wale waliopewa
Waliopewa kitabu
tujadiliane nao kwa majadiliano, lakini hawa hawajapewa kitabu.
mazuri.
Sasa Yusufu amepewa kitabu gani?
Haijasema Yusufu, unajua unataka kuongeza pale.
Kwa sababu huyo ni Yusufu, unakusudia Yusufu, lakini kwa sababu wewe ni mtu ulipewa kitabu, mtu wa Taurati, si unaona vile tunaongea na wewe usalama?
Haijasema Yusufu. Lakini haijasema Yusufu.
Ndio haijasema, lakini mfano ndio watu wa kitabu waliopewa Taurati, ndio makusudio ya hiyo aya.
Inasema tu watu wa kitabu.
Waliopewa nini?
Lakini haijasema Torati, inasema kitabu.
Ukisikia mahali Mwenyezi Mungu anasema kitabu, hata katika tafsiri zote maana yake inakusudiwa Taurati.
Toa aya
Ya kusemaje?
ya kusema Torati ni kitabu na kitabu ni Torati.
Sasa wewe hiyo kitabu unakusudia hapo ni hazina aya, na wewe hiyo kitabu inakusudiwa hapo ni gani?
Inasema tu iliyotangulia na ni moja, haisemi mbili, ni moja iliyotangulia.
Ni gani? Sasa ni gani kama sio hewa?
Mwalimu, ni kama mimi mwanafunzi nimekosa
Wacha wewe usinipeleke hivyo, mpe huyo. 3:3 Qur'ani. Unafikiri mimi nabahatisha? Sibahatishi mzee wangu, nilikuwa nataka useme uweke Biblia ndio nikupige mkongoto wa maandiko.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, amekuteremshia kitabu,
Ehe, mpe. Amekuteremshia nani?
kitabu.
Ameteremshiwa
Sijasikia hapo mbele, imesema tu imteremshia.
ya kwa mradi kuna kitu kinachoitwa makusudio. Makusudio aliyeteremshiwa Qur'ani ni nani?
Wacha asome fungu amalize.
Sasa hapo hakuna fungu, hizo ni aya. Hapo hakuna fungu.
Aya, wacha asome aya, wacha asome aya amalizie.
Fungu ziko kwa Biblia. Fungu, tomato, nyanya, viazi zinapatikana kwa Biblia. Hiyo ni aya. Soma mwalimu.
Wacha asome aya.
Aya.
amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati
Ndio. Ndio. Ehe. Pe. Aliteremsha nini?
Torati,
Kwa hivyo hii Qur'ani inasadikisha nini?
Torati,
Mpe huyo 28 49 48 28 48 Qur'ani ama 52. Sikiza sasa, kwa nini kitabu? Ukisikia kitabu maana yake kwa Qur'ani inakusudia Taurati, maana ndio ilikuwa na sheria na Qur'ani na sheria. Ingine ilikuwa ndio Mwenyezi Mungu anasema manabii wengi walijisalimisha na walitumia Taurati katika kuhukumu.
28
28 Suratul Qasas aya 48. Enda 52 moja kwa moja.
52 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani,
Hey, twende. Ehe. Unaona? Endelea.
baadhi yao wanaiamini hii Qur'ani na wanaposomewa husema tunaiamini, bila shaka hii ni haki itokayo kwa Mola wetu.
Ehe. Hii. Endelea. Ehe. Ndio. Hey. Iliyotoka. Togende sebo.
Kwa yakini kabla ya haya tulikuwa wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, basi hao tumewapa ujira wao mara mbili.
Ehe. Kabla ya haya ndio. Endelea. Umeruka hapo juu. Leteni kitabu chenye uongozi isipokuwa hivi viwili. Ndio nataka ndio ufike hapo. 49 ndio nilikuwa nataka hapo. Anza 49.
Nimekuelewa. Inasema sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu ambacho kina uongofu ulio bora kuliko hivi viwili, Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, ili nikufuate
Ndio. Kitabu. Ndio. Kwa Mwenyezi Mungu. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Taurati ya Nabii Musa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Endelea sasa. Ili nikufuate kama mnasema ukweli.
kama nyinyi mnasema kweli.
Kama nyinyi. Endelea sasa.
Inasema na kama hawakukujibu basi jua ya kuwa wanajifuatia tu matumainio yao.
Ehe. Ndio. Wanajifuatia tu matamanio hawa, wanajifuatia ile matamanio nafsi. Araaita, Mungu anauliza, man takhadha hawahu ilahu min dunillah, je, umewaona watu waliefuata matamanio yao kinyume na Mwenyezi Mungu? Matamanio. Twende mwalimu.
Inasema mwalimu, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayefuata matamanio yake?
Ehe. Endelea.
Basi na uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu wa nafsi zao.
Ndio. Watu madhalimu. Endelea. Ehe.
Na kwa yakini tuliwafululizia maneno ya nasaha ili wapate kukumbuka, lakini wapi?
Ndio. Ndio. Ehe. Umeona wamelala. Tuendelea.
Lakini wale tuliwapa kitabu kabla hii Qur'ani,
Wale tuliowampe, wale tuliowapa nini?
kitabu
Na kimezungumziwa kitabu gani?
Torati.
Sasa hiyo ndio Torati, wale ndio, kwa sababu hivi vitabu viwili ndio vilivyobeba uongofu na sheria, vingine vilikuwa ni mawaidha na nasaha. Ndio Mungu anasemaje? Mpe huyo 45 46 kama sija 47 moja kwa moja. Manabii wengi walijisalimisha na kuhukumu kwa Torati. Manabii walitumia na wacha Mungu kuhukumu, kwa sababu Torati ndio ilikuwa na sheria. Hizi zingine, Zaburi haina sheria, Injili haina sheria.
Inasema hakika tuliteremsha Taurati
Ndio hakika tuliteremsha Torati yenye uongozi na nuru
yenye uongozi na nuru Ambayo kwayo manabii waliojisalimisha
Ambayo kwayo manabii walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulamaa pia walihukumu kwa hiyo Taurati.
waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulamaa. Mpe. Umeelewa? Umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapokusudia kitabu anakusudia nini?
Torati.
Torati. Ana manabii wengi, kwa sababu manabii wote waliokuja baada ya Musa walitumia Torati kufanya nini?
Hukumu.
Na wakati walikuwa wamepewa, Daudi alikuwa na kitabu
Daudi inasemekana kulingana na Qur'an alipewa kitabu cha Daudi ambayo ni Zaburi.
ndio ambayo ni Zaburi, na kwa mujibu wa Biblia
Kwa mujibu wa Biblia inaandikwa tu Psalms.
Psalms, haijulikani, si ndio? Lakini ukiangalia hao manabii mara nyingi walitumia, hata Yeremia walipotaka kumletea ile akauliza, je, wasemaje? Nyinyi mna akili na Torati ya Mungu mko nayo pamoja nanyi? Kwa hivyo wakawa wanarifaa kwa nini? Ukisoma Malaki 4:4 inasema ikumbukeni Taurati ya Musa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Yesu akasema msidhani mimi nitawahukumu kwa Mungu, atakayewahukumu ni nani?
Ni Musa.
Ni Musa. Kwa hivyo kinachokwenda kuhukumu watu mbele ya Mwenyezi Mungu ni Torati, kwa sababu ndio ina sheria. Kinachokwenda kuhukumu watu zama hizi na kesho kwa Mungu, na hata Yesu akirudi atahukumu watu kupitia kitabu gani?
Torati.
Qurani. Atatumia Qurani kuhukumu.
Nimepotea kidogo tafadhali.
Yesu akirudi zama hizi,
Nimestukia nimesema kitu na pengine ulikuwa, hebu unganisha vizuri.
Nasema sasa hivi Yesu akirudi, akuja duniani sasa hivi atatumia Qurani kuhukumu, kwa sababu Qurani sasa ndio inahukumu na ilikuja kusadikisha Taurati, na yeye alipokuja pia alisema Torati ndio inahukumu, kisha ikaja Qurani.
Yes.
Akija sasa hivi atatumia Qurani kuhukumu. Sasa swali lako ndio nikasema katika 29:46 Suratul Ankabuti, maana yake kitabu kinachokusudiwa ni Torati. Watu wajadiliane kwa uzuri, isipokuwa wale wamedhulumu, na sisi tunaamini yaliyoteremshwa katika arkanul iman au katika nguzo za Waislamu za imani ni ngapi?
Ni sita.
Ni sita. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kuamini malaika, ya tatu ni kuamini vitabu, ya nne ni kuamini mitume wote bila kuwabagua, ya tano ni kuamini kuna siku sisi tutakufa kisha tusimamishwe kwa nani?
Ndio. Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na ya sita ni kuamini jambo lolote halikusi kadara ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linalokusibu wewe, jema ni la kheri ama ni la shari, isipokuwa limefanya nini?
Mungu amekubali.
Mungu amekubali, ashaliandika tayari. Nothing comes by accident. Sisi tunasemanga accident ni maneno yetu ya kibinadamu, lakini hakuna hata tawi moja kwenye mti linaanguka pap, isipokuwa liko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu na lishaandikwa. Litakuwa, litaiva, litazaa matunda, yataiva, yatakuliwa na nyani, yatakuliwa na wanadamu, na kuna yale hakuna nothing min dharat, kitu kidogo, hakuna kinachofanyika katika mbingu wala katika dunia isipokuwa kiko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa sijui kama unaweza niruhusu swali la mwisho alafu nipishe pia na wengine.
Asante, uliza.
Katika kitabu hiki ambacho tumesomewa, kama hii ya mwisho imesoma Mathayo 5:20 ambayo ilikuwa inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamwezi mkarithi ufalme wa mbinguni.
Ya waandishi ya Mafarisayo na waandishi hamtaona. Ndio.
Kitabu hiki cha Mathayo na wengine kwenda mpaka huko kwa Revelation mwisho, ni tunastahili kuvisoma kama vitabu ambavyo vimefufiwa ama tunastahili Matthew, Luke, John, Acts mpaka huko kwa Revelation.
Gani?
Tunastahili kuregard kama the revelation from God ama tuachane nayo kama hadithi za watu?
Ngoja kidogo, unajua ndugu yangu, kitu hili ukichukua kuwa authentic, watu wanaweza kusema maneno mengine yakawa ni ukweli, mengine yakawa ni urongo. Mfano, kuna mtu mmoja alikuwa rais wa Amerika anaitwa Ronald Reagan. Sijui kama uliwahi kumsikia.
Ndio.
Kuna maneno alisema Wakristo wakasema ni Biblia ambaye haiko. Mimi nakupa challenge. Ronald alisema Mungu anasaidia yule anajisaidia. God helps who help himself. Mungu anasaidia yule.
Anajisaidia.
Wakristo wakasema ni Biblia. Ukiwauliza ni aya gani, hakuna. Lakini haya maneno ni rais wa Amerika alitemka, anaitwa Ronald Reagan. Kwa hivyo akasema ni kweli, wewe huwezi. Sisi Waislamu kwa akida yetu sahihi tunaamini anayetupa riziki ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini wewe unaweza kukaa hapo riziki ikaanguka kutoka mbinguni, au kidogo utatembea tembea ushikeshike uende ndo upate.
Ni lazima utoke kiasi.
Very good. Kwa hivyo ukijisaidia ndo Mungu anapata sababu ya kukupatia nini?
Riski.
Kama tungesema Mungu anateremsha riziki kama mana na salwa, kuna mtu angefanya kazi?
Hakuna.
Kwanza sisi Jerere, wallahi watu tungetembelea vichwa vya watu juu. Na riziki inatoka mbinguni, hakuna hata mwingine angeheshimu mwingine, si ni kweli?
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu amefanya sababu, aidha uandikwe na serikali, uandikwe na mfanyabiashara, au ufanye biashara, au uandikwe na serikali za ugatuzi. Yani Mwenyezi Mungu amejalia. Lakini kama angesema tu riziki iwe inateremka, kama watu wa Mombasa wanangoja minazi ianguke badala ya kuifuata, hatari sana ndugu yangu. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Ndio hivyo. Kwa hivyo maneno haya ambayo unasema Matthew na nini, ndani yake hatuyapingi moja kwa moja, lakini ndani yake kuna maneno waandishi walinukuu kwa Yesu, wakanukuu kwa wanafunzi, ingawa hawajulikani ni kina nani waliandika. Sio eti ni kitabu direct au Matthew, Mark, Yesu hakusema Matthew andika, lakini sikiza vile Luka anasema, Marko 1:14.
Marko
14, 1:14.
1:14.
Nimalizie hapo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akaihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Na kuiamini. Mpe rafiki yangu Yakobo. Mariko hapo ni maneno moja kwa moja kutoka kwa nani?
Kutoka kitabu cha Marko.
Ana nani mzungumzaji hapa?
Yesu.
Yesu. Rudia tena usikie pointi yangu.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya,
Ndio. Yesu akaenda Galilaya
akaihubiri habari njema ya Mungu
akaihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni mpe.
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Yesu anaambia watu watubu na kuiamini nini?
Injili.
Kwa hivyo Yesu alifundisha nini?
Injili.
Injili ya Yesu iko wapi? Tubuni na kuiamini Injili. Injili ya nani?
Hapo nyuma mwalimu, hapo nyuma inasema kwamba alikuwa anahubiri habari njema.
Ndio, hiyo injili hiyo ndio habari njema. Inasema akaenda akihubiri habari njema akisema ufalme umefanyaje?
Umekaribia.
Na ufalme umekaribia, watu watubu na kuiamini nini?
Kuiamini Injili.
Kitu kinachoaminiwa kiko ama hakiko?
Kiko.
Kwa hivyo Yesu anaambia watu wakati wake waiamini nini?
Injili.
Kwa hivyo injili ilikuwa ya nani?
Ni ile alikuwa anahubiri kutoka kwa kinywa chake.
Nani? Nani alikuwa anahubiri?
Yesu mwenyewe.
Sasa ndo nakuuliza. Alafu hapo kwenye Biblia kuna injili kama nani?
Kama alivyoandika Mathayo, Luka, Yohana, Na Marko.
Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Sasa kama alivyoandika Yesu ama alivyohubiri Yesu iko wapi? Yakubu, sijui umeniona kule, mimi naona.
Ndio. Nimekuona.
Umeniona?
Nimekuona.
Sawa sawa, naona umeona. Sasa utakuta ile injili aliyohubiri Yesu hakuna, lakini tunayopata ni reported speech ya watu walifanya baada ya Yesu kwenda wapi?
Kwenda mbinguni.
Na yeye mwenyewe anaambia tubuni na kuiamini injili. His presence alikuwa anahubiri injili na injili ilikuweko. Lakini sasa hivi hakuna injili ya Yesu, iko kama Mariko, iko kama Luka. Mfano, tukiuliza Mariko ni nani katika wanafunzi wa Yesu, Mariko yuko?
Marko Lakini najua wanafunzi walikuwa 12.
Hakuna. Ndio. Luka katika wanafunzi wa Yesu hakukuwa, si ndio? Lakini si unaona tunasoma injili ya Yesu.
Ndio.
Ametuandikia nani?
Ameandika Marko, ameandika Yohana, Luka, Mathayo.
Ameandika Yohana, Luka, Mathayo. Umeona? Na huyu Mathayo utakuta pia sio eti Mathayo mwanafunzi wa Yesu.
Ni Mathayo mtu aliyepewa kazi kuandika. Alafu tena unakuta Mathayo, mfano tuseme hata hao ni wanafunzi wa Yesu. Wewe unaitwa Yakobo nani?
Chemeitoi.
Chemeitoi. Chemeitoi.
Yes.
Tukiuliza sasa hivi DCI Mohamed Amin asimame aseme tunamtafuta Yakobo kufa kupona, Yakobo atapatikana?
Hawezi.
Hawezi patikana, kwa sababu ukisema Yakobo sio wewe peke yako, si ni kweli? Yakobo ni wengi, si ni kweli ama nimekosea?
Ni sawa.
Kuna ule Jacob, Jacob Juma, kuna Jacob nani, watu wako wengi. Lakini wakisema Jacob Chimei ama Jacob Juma, tunajua mtu wa kufuata, si ni kweli?
Ndio.
Sasa huyu Mathayo, Mathayo nani?
Jina ni moja.
Mariko, Mariko nani?
Marko ni Marko.
Nani Mariko huyo?
Ni Marko.
Alikuwa mfanyabiashara, alikuwa ni mwenda wazimu, alikuwa ni nani? Luka, Luka nani? Sijui kama kuna kitu nanielewa.
Na kupata.
Sasa hii imekosa na huwezi kutrace na kupatia. Tafuta katika vitabu zote, huwezi kuta huyu Mariko ni nani, wala Luka ni nani, wala Mathayo ni nani, wala Yohana ni nani, kwa sababu hata kama angekuwa mwanafunzi wa Yesu ingesemekana Yohana wa Zebedayo, si ni kweli? Kwa sababu Yohana alikuwa ndugu wawili na wote walimfuata nani?
Ndio. Yesu.
Yesu. Na mtu ili ajulikane, anajulikana. Hata unaona Yesu haitwi tu Yesu, anaitwa Yesu Kristo, Yesu mwana wa Adamu, Yesu Mnazareti, ili julikane, kwa sababu hata kwa Biblia Yesu sio ngapi?
Si mmoja.
Si mmoja.
Ndio.
Kuna Yusto Yesu, kuna Yusto ambaye ni mchawi, anaitwa Bari Yesu Yusto, anaitwaje yule mchawi? Yeah.
Yesu.
Bari Yesu, kuna Yesu Yusto, kuna Yesu mwana wa Mariamu na kuna Yesu wengine. Kwa hivyo ili tumtambue ni Yesu gani tunayemzungumzia, utasikia Yesu mwana wa Mariamu. Si ni kweli? Biblia inasema hivi kulingana na Mariko 6:3, Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Adamu.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Lazima mtu akuwa identified kwa majina mangapi ili tujulikane ni Yesu gani tunayemzungumzia.
Mawili.
Lakini ukisema Yesu anaweza kuwa ni ule mchawi, mtu mkorofi, jambazi.
Ndio. Mwalimu, swali la mwisho hapa nimeelewa hapo, niko tu kwa Injili.
Lakini kwenye hizo injili umenielewa? Yes, sawa.
Niko hapo kwa Injili ambayo inasema kwamba Yesu alikuwa anaambia watu waamini Injili.
Ndio manake ni kitu alikuwa nayo.
Sasa hii content ya Injili ni gani? Juu ni kitu cha maana, ikiwa tutaiamini tutaingia katika ufalme wake.
Ndio.
Sasa hii Injili iko wapi? Kama tungepata ingekuwa kitu cha faida.
Sasa ndugu yangu, hiyo mimi naomba kitu hii.
Kitu kimoja.
Mimi na wewe tufe tukamuulize Mungu, maana siwezi kukujibu. Mimi na wewe tufe tu twende kwa Mungu tumuulize injili iko wapi, ndio Mungu atatupatia jawabu, kwa sababu hata sisi tumejaribu kutafuta mpaka naona nywele imeanza kuwa nyeupe, unaona imeanza kutoka, bado natafuta. Sasa siwezi kukujibu unless mimi na wewe tuombe tufe tukutane kwa Mungu tumuulize.
Asante. Nafikiri leo maswali yameisha. Nilikuwa na yameisha.
Yameisha.
Asante sana.
Waislamu takbiri. Lakini si unaona hakuna ugomvi. Hebu mpe huyu jamaa wangu wa baskeli, anakujanga mwisho mwisho, sijawahi kuelewa ni nini.
Naam ustadhi.
Habari yako?
Nzuri sana ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter mimi.
Peter.
Bwana.
Peter, unajua kwa Qurani anaitwa sumun bukmun umyun.
La Yusuf, sasa unaenda huko ya nini?
Ndio si umeshajua tu.
Swali langu ama
Alete, maana naonanga unakuja late leo, nataka nikupe nafasi.
ulikuwa unanisalamia ama ni swali?
Sawa, nilikuwa nakusalimia.
So nisiulize, nitaenda
Uliza swali, uliza swali. Nimetaka tu, nimekutamani kwa sababu kila siku naonanga unakuja late, mara muhadhara umeisha. Leo acha nikupe chance.
Ndio ustadhi. Ndio. Hebu Qur'ani 2:97, mimi swali langu liko hapo.
97. 2:97. Na nani anamfanyia ushinde Jibril?
Sema anayemfanyia ushinde Jibrili kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Hana kosa. Ehe. Ndio.
Hebu umesoma hapo sio?
Ndio.
Chukua baruani pia tuone.
Chukua baruani. Chukua baruani msomee. Kuna mtu anataka kusilimu? Takbir. Nani huyo? Nani anataka kusilimu?
Ingia, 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 ingia. Kaa hapo hapo hapo. Hebu mpeni kiti pale pale. Allahu Akbar. Changamka ya Abdirazak, hapo ndo nakupendea. Mike nashuka nakupa na wewe ulame. Asante sana. Hebu kaa hapo. Nakuja, nakuja baruani, fungua. Mpe mic huyo. Funguanga baruani tukimsikia huyo.
Makueni.
Makueni, Makueni ba wote kana Makindu.
Makindu.
Makindu. Awe mondo wa Mombasa. Na nyende mugamba nyumete Kitui, Kitui kwa Central kwa Tsali Tingilo. Hey, de mugamba kibindi. Sasa unasemaje Mutinda?
Nilikuwa nataka kusilimu.
Waislamu takbiri. Mutinda, kwa sababu gani unataka kusilimu?
Juu mimi nimeona ni kama ndio njia ya ukweli.
Ndio kama njia ya ukweli, eh? Sio ati umeambiwa usilimu upewe kazi.
Hapana.
Ama umeambiwa umesilimu umeona msichana mzuri ukaona nikisilimu nitamuoa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hakuna, umesikiza tu kaamua.
Eh.
Na sisi tunasema Mungu ni shahidi kwa hiyo maneno unayosema. Unasemaje?
Ni kweli.
Ni kweli. Waislamu takbiri. Mutinda, shika na mkono wa kushoto mic alafu ninyoshee hii kidole. Hivyo, rudia maneno nitakayosema. Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nimekubali kwa moyo na nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu Mmoja tu.
Nimesema kwa moyo au nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimesema kwa moyo, nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Sijaona hata mtu akileta istighfar. Mutinda, na sisi vile vile tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaamini Musa mwana wa Imrani ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaamini Ibrahimu ambaye rafiki wa Mungu ni mja. Yani hawa wanadamu unayoona wamekuja na ujumbe wote ni waja. Waja maana yake ni slaves. Waja kwa Kiswahili tunasemaje? Osama nisaidie. Watumwa. Very good. Kwa Kisomali tunasema aton. Waja wote unavyotuona hao mitume na sisi wote ni waja, ni watumishi, ni watumwa, ni slaves. Kwa nani? Wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ametuleta ili tumtumikie yeye Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Umeona? Kwa hivyo hii ndio concept ya Kiislamu. Lakini wengine wakabadilika wakasema Mungu ni tatu, Mungu ni mbili, Mungu ni nne, Mungu ni sita. Hii yote ni upotofu, ni dhalala. Sikiza Qur'ani alafu nikupe jina. 236 Qur'ani. Hiyo ndio akida ya Waislamu. Akida maana yake imani sahihi ya Waislamu ni kuamini hivyo. Mwalimu wangu changamka, chukua maiki. Alafu tumuongezee Mutinda jina mzuri. Umesema Martin, eh? Kelvin, Kelvin. Tunaongeza jina tamu sana kama Salim Kelvin Mutinda, Hassan Kelvin Mutinda, Muhammad Kelvin Mutinda, Omar Kelvin Mutinda, Jafar Kelvin Mutinda, Isa Kelvin.
Alafu kama kuna kiti
Unaona vile ina flow, eh? Unasikia vile raha, eh? Twende mwalimu, 236.
136. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Wayahudi na Wakristo.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Unaona, Mungu anasema semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Wakristo, kwanza sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na yale yaliyoteremshiwa
Subiri, Wayahudi na Wakristo hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha. Wanasema Mungu ni watatu, Mungu ni wawili, Mungu sijui nini. Lakini si Waislamu tunaambia tuwaambie Wayahudi na Wakristo, sisi Waislamu kwanza huwa piga maliza, tunamwamini nani? Ngapi? Mmoja tu. Basi huwezi kututoa hapo, na hatubadiliki leo, juzi na wala kesho, hatubadiliki. Mungu ni mmoja tu. Twende mwalimu, na yale tuliyoteremshiwa.
na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu
Kwanza tunaamini yale yaliyoteremshwa kwetu ambaye ni hii Qur'ani, Na yale yaliyoteremshwa kwa baba yetu Ibrahimu. Sufi za Ibrahimu alikuwa na vitabu au zinaitwa sufi au nyaraka. Ehe.
na Ismaili
Na Ismaili mwanawe Ibrahimu, na Ishaka mwanawe Ibrahimu, na Yakobo mjukuu wake Ibrahimu, na kizazi cha Yakobo ambaye ni vijukuu wa Ibrahimu, na waliopewa Musa ambaye ni Torati, sisi Waislamu tunaamini, na Yesu mwana wa Mariamu, sisi Waislamu tunaamini.
na Ishaqa na Yaqub na kizazi cha Yaqub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine
Ndio,
kutoka kwa Mola wao.
hatutofautishi
Baina yote katika hao tunamwamini na sisi tumenyenyekea kwake.
wote wala, yani tumekuwa Waislamu kwa Mwenyezi Mungu. Haya, mpe mic nimalizane na yeye. Mutinda, nataka nikupe jina lakini nina swali.
Moja.
Mtu ambaye ana macho moja na mtu ana macho mawili, nani anaweza kuwa dereva mzuri?
Yeah. Mwenye ako na macho mawili.
Sasa sisi Waislamu tuna macho ngapi?
Mbili.
Yesu ni wetu, Mtume Muhammad ni wetu. Wengine wana jicho moja, wanaweza shindana na sisi?
Hakuna.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Tafuta jina mzuri. Waislamu takbiri. Tafuta jina mzuri lile unapenda. Leo ulisema nikienda kuslimu, mimi naanguka nayo. Naanguka nayo.
Ali.
Lakini jamani, msinichukulie Zakayo jamani, sio hiyo anguka nayo, hii ni yetu mimi na Mutinda, msiniweke huko.
Ali.
Ali, Waislamu takbiri. Umechagua jina rafiki yangu, nataka utafute mtu akuletee kitabu. Nani anaweza kuniletea kitabu cha historia ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu? Tena anaitwa Karamallahu Karamallahu Waislamu pia hiyo hatujui. Sawa tu, Mungu asaidie. Sasa Ali Kevin Mutinda, sawa? Unabaki mpaka ukifika kwa Mungu utakuta listi yako Ali Kevin Mutinda, unaitikia hapa, niko hapa, au sio? Alafu kitabu chako kinaangaliwa mambo mazuri tu, yale mengine yote huko nyuma hakuna.
Eh.
Tunaanza saa hii fresh one, kitabu iko empty. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Very good. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Waislamu mbona isisikii kama Waislamu takbiri? Allahu akbar. Ndio namuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu, sisi hatumjui, mimi binafsi simjui. Amekuja na kilichosema na kimeandikwa na malaika. Hii ndio nimeona, ndio njia sawa sawa. Ama hajasema hivi? Mwenyezi Mungu ampe ithibati katika hii dini. Mwenyezi Mungu amfungulie. Mwenyezi Mungu amsharifishe, ampe ilmu ambaye itamnufaisha ili aweze kukaa ngangari katika hii dini. Ulisema ile nyingine semaje leo nimetoa nyingine ngangari. Ile nyingine ilikuwa ya marehemu Mbwana, ulitafutia hapa Kiswahili ukasema imekukumbusha mpaka ukaomba dua. Dukuduku Na mimi nimeongeza ingine ngangari. Haya, kwa hivyo njoo ukueni VIP, njoo na hiyo kiti yako, wape wale mic. Alafu Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waislamu, na mimi nataka kufanya dua kidogo hapa. Nisome Ayatul Kursi moja. Nisome lau.